A section of the Taita community living in Mombasa County have welcomed the retention of Labour and Skills Development Principal Secretary Andrew Mwadime during the recent rearrangement of the executive. The community, led by John Walele, said that for years they have been overlooked in national leadership positions. They say the appointment marks a new era, bringing a sense of recognition and inclusion. The community also celebrating the appointment of 5 PSs from the region, which they claim has never been witnessed in other regimes.
Tunasema ni asante sana, kwa maana tuamini kwamba sisi jamii ya Kitaita tumekuwa mara mingi tumesahaulika katika hizi serikali ambazo zimepita, lakini kwa sasa tumeshukuru sana hii serikali ya Kenya Kwanza, na twasema kwamba tuko part and parcel ya hii serikali.
Ndugu yetu, kiongozi wetu amepata hii fursa na tunamrai aweze kuhakikisha ameungana na viongozi wengine wa kipwani na Kenya kwa ujumla kuhakikisha ameweza kusaidia wale vijana kwa kule nje. Labda tu kutoa tu kidokezo kidogo, iko vijana zaidi ya 3,000 wameenda nchi za ughaibuni kuanzia Saudi Arabia, Qatar, Germany na kila mahali. Hapo awali alipokuwa maritime, iko vijana 3,000 saini mabaharia. Tunasema kongole sana na tutasimama na yeye, na sisi hatutabaki opposition kamwe.